Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri, wakati wa neno la Bwana kulisikiliza kupitia kinywa cha mtumishi wake baba yetu Ismail Mwadzombo Rimba. Leo ni siku ya maombi, lakini kabla ya maombi kuna neno, na kabla ya neno tunaenda kumwabudu Mungu. Mungu wa mama mwanzilishi ametutendea mengi, ametuongoza kwa mengi, ametuepusha kwa mengi. Wacha tukamwabudu akaweze kuwa karibu nasi, ili neno litakapokuja likaweze kupata makao katika moyoni mwetu. Haleluya!
Haleluya.
Nawakaribisha nyote mliofika, mlioko njiani, mlioko kwa mitandao, tukaweze kumwabudu Mungu wa haki na kweli, maana ni neema yake wewe kufika mahali hapa. Uzima ni neema yake, furaha ni neema yake. Hakika ni Mungu wa kujivunia. Hivyo nawaomba na wasihi tukaweze kusimama, kama utakaa ukae, lakini tukamwabudu Mungu kutoka moyoni mwenu. Mkaabudu Mungu kutoka moyoni mwako, nikaabudu Mungu kutoka moyoni mwangu, maana yeye pekee ndiyo Mungu wa kweli. Haleluya!
Haleluya.
Jina la Yesu ni jina tamu kabisa. Linapotamka hakuna jina kama hilo. Karibuni. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Oh, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Tukuzwe Mungu mwanzilishi.
Vinakutukuza, ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Tukuza Baba, hata sisi leo tunakutukuza Jehova.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Nasema viumbe vyote vinakutukuza, mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia,
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
vinakutukuza leo.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Oh, vinainama vinainuka mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Oh, hata sisi leo tunakutukuza, ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Oh, vinakutukuza, ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Baba, vinainama vinainuka mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day of intercession.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba,
God of the founder mother, in his servant, Ishmael Mwadzombo Rimba,
yeye ametukusanya tena, maana ni siku ya maombi.
he has gathered us again because it's a day of prayers.
Tumekuja kuomba kwa ajili ya shida za watu wengine, na jambo hili linapendeza Mungu sana.
We've come to pray for the sake of other people's problems. And this thing pleases God so much.
Maombi haya ndiyo sababu yanaitwa maombi ya wenye haki, ni maombi ya rehema.
These prayers, this is the cause. They are called the prayers of the righteous, the prayers of mercy.
Hata kama una mtu wako ana shida huko mbali,
Whoever you have with a problem from far, write your prayer request.
andika barua yako, mwandikie barua, uje ulete shida yake hapa.
Write for him a prayer request and bring his problem here.
Maombi ya hapa Mungu anayasikia, kwa sababu watu wanapiga magoti na kuomba, si kwa ajili yao, kwa ajili ya wengine wapate mema.
These prayers, God hears them because people are kneeling down and praying, not for their sake, for the sake of other people, that they may get the mercy.
Ndio Mungu anasikia haraka.
That's why God hears fast.
Sasa usikae na shida iko mbali, mtu wako yuko mbali ana shida, ukaona yuko mbali huyo.
So don't stay with a problem from far. Your person is very far with a problem and feel is very far.
Mungu yuko mbali maradufu,
God is very far doubly.
anasikia maombi, anajibu maombi kwa wale waombao kwa ajili ya watu wengine.
He hears the prayers. He answers the prayers to those who pray for the sake of other people.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi,
So this is a day of intercession,
tukijua ya kwamba
knowing that
tuko tayari na mtumishi wa Mungu kupewa neno la kutuongoza, la kutufundisha, la kutuonya kabla ya kwenda kwa maombi.
we are ready and the servant of God is given a word to guide us in and teach us and also warn us before we go for prayers.
Kisha wakati ukifika, Yeye husema haya, twendeni tuombee neno hili.
Then at a time, He says, let's go and pray over this matter.
Basi sote twende kwa neno hilo, tukaombee neno hilo.
All of us, we go and tackle the same and pray for that matter.
Na kama una lako umesahau kuandika barua yako, litie hapo magotini,
And if you have your own too, you've forgotten to write your prayer request, including the prayers, and pray for that too.
uliombee hilo nalo. Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake atajibu hayo maombi na utapata haja ya moyo wako.
God of the founder and his servant will answer those prayers, and you will get your heart desire.
Kwa hivyo ni wakati wa maombi, tusimcheleweshe mtumishi wa Mungu, tumpe nafasi mapema ili aweze kunena na sisi.
So this is a time of prayers. Let's not delay the servant of God. Let's give him a chance early to be able to minister to us.
Karibu mtumishi wa Mungu, uje unene nasi kwa ajili ya maombi ya jioni ya leo.
Welcome the servant of God. Come and talk to us for the sake of the prayers of this evening.
Karibu sana baba, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jioni njema tena Mungu wetu ametupa.
It's another good evening and God has gifted us with.
Mungu wa mwanzilishi ametulinda tangu jana,
God of the founder secured us right from yesterday
leta tena jioni ya leo
and brought us again this evening
kwa ibada ya maombi.
and service of intercession.
Hatuchoki kwa sababu
We don't get tired because
wazazi wetu walitulea hivyo.
our parents brought us that way.
Baba mwanzilishi na mama mwanzilishi
The founder father and the founder mother, they brought us up.
walitulea. Waswahili husema mwana umuleavyo ndivyo akuavyo.
And the wise say the way you bring a child is how he grows up.
Tulilelewa na baba yetu na mama yetu
We've been brought by our parents
kwamba Jumatano ni mafundisho, Alhamisi tutaja kwa maombi.
that on Wednesday are teachings, on Thursday we come for prayers.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana sisi nasi hatuchoki,
That's why you also not get tired, because that's why we are brought up.
maana tulilelewa hivyo. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana hatuchoki.
That's why you don't get tired.
Tuchoki, tunatia nguvu kuja.
You don't get tired, you are strengthened to come.
Tunashukuru wewe unayetia nguvu, tuatua nguvu kuja.
We are grateful for strengthening you to come here.
Unatiwa nguvu na Mungu, wewe nawe unatiika nguvu.
You are strengthened by God. You too, you are strengthening yourself.
Kutiika nguvu ni kule kutii.
That is the obedience meaning.
Mungu anakutia nguvu na wewe nawe unatiika nguvu.
God is strengthening you. You are also strengthening yourself.
Kutii.
Obeying.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwingine anatiwa nguvu lakini hatiiki nguvu.
Because one is strengthened, but he can't accept to be strengthened.
Sema leo hapana.
He says, today no, or today no.
Ile hapana. Lakini huko moyoni nasikia kuumizika.
But his heart is feeling like being urged.
Anatiwa nguvu lakini hatiiki nguvu.
He is strengthened, but he doesn't concur with the strength.
Mungu anakutia nguvu ufikie baraka zake.
God is strengthening you. You attain his blessings.
Unasikia moyoni anakuhimiza nitumikie hivi, lakini wengine hawatiiki nguvu.
You say one is urging you, serve me this way. But some can't concur with the strength.
Amen.
Amen.
Wanakuwa wazito.
They become so difficult.
Lakini Mungu wetu hutia kila mwanadamu nguvu
But our God strengthened every human being
ili aifikie ahadi yake,
so that he may attain his promise.
kwa sababu anasema hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki
Because he says, there's no human being will be justified by faith only, but by the deeds.
kwa imani tu, bali kwa matendo. Sasa yeye hutia mtu nguvu, unaamini kubarikiwa, alafu anakutia nguvu, haya nitumikie hivi, tenda hivi, lakini hutiiki nguvu.
So he strengthens one. You believe being blessed, then he strengthens you. Now serve me this way, do this, but you can't concur with the strength.
Kutiika nguvu ni kule kutenda sasa, kama unavyohimizika kule moyoni, huwa hivyo umetiika nguvu.
That meaning you need to do now, as you are being urged in your heart. That will be strengthened.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu amekutia nguvu kwa kuhimiza moyo wako, na wewe nawe unatiika nguvu kutii, unafikia ahadi za Mungu.
God has strengthened you through urging your heart. You too, you concur with the strength to obey. You attain the promises of God.
Fikia ahadi za Mungu.
You'll attain.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukitiwa nguvu, tiika nguvu.
So once you are strengthened, go ahead.
Tiwa nguvu, tiika nguvu.
When you are strengthened, go ahead.
Ni kule kuhimizika moyoni.
Feeling your urge in your heart.
Mtu amekukwaza, unasikia Mungu anakutia nguvu.
One has offended you, you feel God is strengthening you.
Hapo usinene neno.
Don't speak earlier.
Hapo nyamaza.
Keep quiet.
Hapo mume amefika hapo, unasikia kule moyoni unatiwa nguvu na Mungu.
Where the husband has given, you feel in your heart you are strengthened by God.
Hapo usijibu neno.
Don't respond anything there.
Ukijibu neno utazidi kumchokoza.
When you respond, you'll provoke him more.
Mwingine hatiiki nguvu.
One can't be strengthened.
Sema huyo atanifanya kuwa mjinga huyu.
He said, this one is fooling me.
Kila siku kunitukana tu.
Every time insulting me.
Haya, unapasuka na maneno kama mimi si mke, wewe ndiwe mume, mimi si mke mwema, basi wewe mwema, mbona uliona mimi mjinga?
Okay, now you go ahead blasting with words. Now you're the husband. I'm not a good wife. Then why did you marry me a bad one?
Umetiwa nguvu huku tiika nguvu,
You are strengthened, but you never conquered with the strength.
basi utaona vita vimeamuka.
So the war springs up.
Hata kupigana kungekuja kutakuja, maana hukukubali kutiwa nguvu na Mungu.
Even fighting that wasn't there will come. Because you never conquered to be strengthened by God.
Mungu amekutia nguvu, akikuhimiza moyoni, usijibu hivyo.
God has strengthened you. Urging in your heart. Don't respond that way.
Jawabu la upole hutuliza hasira.
At least a polite response, cool down the temper.
Hapo nyamaza, usijibu.
You go ahead, keep quiet, don't respond anything.
Jirani huyo kubali wewe kuwa mjinga.
That neighbor be stupid to him.
Anateta, wewe una maana.
He's arguing, you are worthless.
Jirani wewe sijui ulikuja fanya nini hapa, wewe ndiwe mchawi hapa.
You neighbor, I don't know how you came next to me. I know you are a sorcerer maybe.
Na dhamiri yako unajua wewe huna mambo ya uchawi.
And you know very well you're not a sorcerer.
Unajua uchawi wa mtu ni dhambi zake.
You know somebody's witch is his own sins.
Unasikia kule moyoni Mungu anakutia nguvu, nyamaza, muondokee jirani huyo, wewe endelea na shughuli zako.
You feel your heart, God is strengthening you. Go quiet. Leave this neighbor. You continue your cares.
Na ukitiika nguvu, kutiika nguvu ni kutii, hataendelea kutukana, maana hana wa kumuunga mkono.
And once you are strengthened, that way you're obeying, he'll never continue insulting you. Because there's no one to join him.
Maana ukitukana na wewe umemuunga mkono, ukimjibu hili la kutukana naye anatafuta lingine.
Because when you insulted, you join him. When you insult back, he responds again.
Lakini mtu ameinuka vita, lakini haoni mwingine wa kupigana naye,
But one is fighting alone.
haoni mtu wa kumtia nguvu,
He doesn't feel there's anyone to strengthen him,
kumjibu sawa sana yeye anavyotukana.
to respond according to how he's insulting.
Utaona ananyamaza, anakuwa kama mpira umetoka pumzi.
He'll go quiet like a ball without pressure.
Kwa hivyo muwe watu wa kutiika nguvu.
So be people are strengthened.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema hapa katika Waebrania 4:1, ahadi zingaliko, ahadi zingaliko.
That's why it says in Hebrews, the promise is still there. The promise is still there.
Na ikiwa ahadi zingaliko, anasema na tuogope, ili mmoja asije akafanywa kuwa mzito.
And if the promise is still there, he says, let's fear then, lest one is made difficult.
Ahadi za mema zingaliko.
The promises of good things are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma hiyo Waebrania hiyo 4:1, anasema basi ikiwa ahadi zingaliko
Hebrews 4:1. He says, if the promise is still there
za kuingia katika raha yake, na tuogope,
to get to his rest, let's fear them,
ili mmoja wenu asije akaonekana ameikosa ahadi.
lest one among you not to sound of come short of it.
Juzi niliona kwa WhatsApp ndugu mmoja yuko Dubai huko,
The other day I saw on WhatsApp, one brother is in Dubai.
anasalimia, Bwana asifiwe pastor,
He's greeting, praise God, Pastor.
uniombee, mimi niko Dubai, lakini kwetu mimi ni shirika wa Kampala huko Uganda.
Pray for me. I'm in Dubai, but I'm fellowshipping in Kampala, Uganda.
Nilikuja Dubai kazi ikaisha, hivi niko huku sina kazi, uniombee huko nipate kazi.
I came to Dubai working. I don't have any other work to do. Pray for me to get a job.
Nami nikamjibu, tunakuombea sana, Mungu wa mwanzilishi atakupa kazi.
Then I responded to him, you are praying for you so much. God of the fund will give you the job.
Naye akajibu, asante sana kwa maombi.
And he responded, thank you so much for the prayers.
Jana nikaona ameandika tena, shukuru sana mtu wa Mungu kwa maombi.
The other day, he texted again, thank you, the man of God, for the prayers.
Naondoka kesho na ndege kwenda huko mbele ugaibuni huko, nimeitiwa kazi huko kwa huko.
In fact, I'm leaving tomorrow with a plane, going up there. I've been called to right there.
Amen.
Amen.
Huko kwa huko ameitiwa kazi tena mbele ya huko huko Warabuni huko.
Right there has been called to work far in the Arab states.
Sasa mimi ni wa Uganda mimi.
He says, I come from Uganda.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kwa huko amepata kazi.
Right there, it's got a job.
Ndio nikamwambia wandugu wako hapa ndio wanatembea tu.
As I told you, brethren are here working.
Wamama ndio wanatembea humu. Jamani kuna njaa nyumbani.
The ladies are the ones walking around.
Hao wandugu wako wapi?
Where are these brethren?
Mbona hatuwaone hata angawa wakaja kwa hubiri tuombeeni kazi jamani, mimi nataka nipate kibarua.
Why don't we see them coming for prayers to seek for employment?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni watu wa kunungunika.
And these are people are murmuring.
Hawana imani hata nao wahubiri nao.
They do have faith with the prayers.
Ni watu wa kukaa humu vibandani vibandani humu, unaona wameketi tu.
There are people who stay in joints around here.
Wameshinda humu vibandani humu kusengenya, kulaumu.
They stay in the villages, blaming, backbiting.
Hawaoni wa kumwendea.
There's no one they can go to.
Na ndugu yuko Dubai huko, akaona kuna wandugu Mariakani.
And one is in Dubai. He saw their brethren in Mariakani.
Na amepata kazi akiwa huko
And he has got a job right there from Arabs.
huko ugenini, tena ameenda mbele ya ugenini tena.
Right there in the strange land. And again, he has been called far from there.
Maana anaamini Mungu wa mama mwanzilishi.
Because he believes in God of the founder mother.
Anafanikiwa kwa nini?
He's succeeding.
Maana anaamini Mungu wa mwanzilishi
Why? Because he believes God of the founder
na wandugu pia ana imani nao.
and the brethren too, he has faith in them.
Tusomee hiyo Waebrania 4:1.
Read for us Hebrews.
Ana imani na Mungu na imani na wandugu pia,
He has faith with God and faith with brethren too.
kwamba Mungu wakiomba huko mimi nitapata.
That once they pray there, I'll receive it.
Na ishara zinafuatana na wale waaminio.
And the signs follow those who believe.
Ishara ikafuatana na yeye huko Dubai.
The sign followed him right there in Dubai.
Jana alipomaliza ibada kuangalia kwa watu, anasema ameandika, nashukuru sana kwa maombi, nimepata kazi, hata kesho naondoka na ndege, niombee.
The other day after the service, I connected on WhatsApp. He says, I'm so thankful for the prayers. I've got a job. In fact, tomorrow I'm leaving with a plane. Pray for me.
Nawaambia tunakuombea safari ya amani ughaibuni huko.
I told him, I'm praying for you. You travel safely in the abroad.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs follow those that believe.
Tusomee ahadi zingaliko.
Read for us. The promise is still there.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it.
Wako huko mbali, lakini wanafuatiliza
They are very far, but they are following.
la Mungu, na Mungu anawajalia kuamini.
They are following that of God. God is enabling them to believe.
Imani kwa Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na imani na wandugu pia.
Faith in God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, and faith with brethren too.
Haleluya.
Hallelujah.
Amepata kazi.
I've got employment.
Amepata kazi.
He has got employment.
Leo ameruka na ndege, ameenda mbele huko ya ugaibuni.
He has flied far from the Arab states.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe uko na sisi hapa, lakini una imani kwa Mungu,
And you are together with us here. But you have faith in God.
na imani kwa Mungu, tena waamini wa ndugu pia, kwamba wasemayo ni ya Mungu, si yao.
You have faith in God. Then again, believe in brethren too. That whatever they say is of God, not their own.
Ndio Suleiman Sofati kinasema chuo akaamuka asubuhi na mapema,
That's why Jehoshaphat, the Bible says he walked very early in the morning.
anaona watu wanawahubiria lakini hawafanikiwi.
He preached to people, but they don't succeed.
Ni nini?
What is it?
Na mlikuwa mkafanikiwa, mkaona ishara na miujiza, kutofanikiwa kwatoka wapi tena?
And used to prosper. You saw the signs and miracles. Where do the failures come again from?
Mungu akamfunulia, hawa wana imani kwa Mungu kabisa kwamba Mungu yuko na Yesu Kristo ni mwanawe kabisa, na alitoka kaburini yu hai, lakini hawana imani na wandugu.
God revealed to him, these people believe in God truly, that God is present, and Jesus is Christ is his son. He rose from the tomb, is alive. But they don't have faith in brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Wana imani kwa Mungu lakini hawana imani na wandugu.
They have faith in God, but they don't have faith in brethren.
Ndio maana hawafiki kule kufanikiwa.
That's why they do not attain to success.
Kufanikiwa kupona kamili, kufanikiwa kubarikiwa, kufanikiwa kuwa na amani manyumbani mwao.
Healing perfectly, blessings, succeeding to have peace in their homes.
Mungu anamwamini, hata hawakosi kuja kwa ibada kila siku.
They believe in God. They don't fail to come to the service every time.
Lakini kufikia kufanikiwa ni uwe na imani kwa Mungu na imani kwa wandugu nao.
But attaining success, you need to have faith in God and faith in brethren too.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapata huko ng'ambo.
He got the job from diaspora.
Amemuita Mungu yeye,
He has called upon God because he has faith in God, because he's listening to the word of God.
maana ana imani naye kwa sababu anasikiliza la Mungu. Tusomee tena hapo mpaka 2.
Do it for us again. To 2.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it.
Wanalisikia kweli neno hilo ambalo hata limeokoa ndugu yule, dada yule, lakini hawakuliamini.
They truly hear that word that has saved that brother and that sister, but they never believed.
Kulisikia walisikia, lakini hawakuliamini.
They heard, but they never believed in the word.
Ndio maana hawaingii kwa hiyo raha.
That's why they don't go to the blessing.
Kuonya walionya, lakini kufikia kwa utakaso hawakufikia, kwa sababu hayo maonyo waliita ni chuki,
They saw, but attaining sanctification, they never attained because they call it hatred to one.
waliyaita ni kutopendwa.
They call it not being loved.
Kule kukemewa, kuonya waliita ni kutopendwa.
Being rebuked, they say we are not loved.
Amen.
Amen.
Hawakuingia katika raha ya utakaso, lakini anasema sisi tulioamini tunaingia katika raha ile.
They never go to rest of sanctification. But it says, for those who believed and go to that rest, hallelujah.
Haleluya. Kwa hivyo ahadi zingaliko, wataka kazi, wataka biashara, ahadi zingaliko.
So the promise still there. You want a job, you want a business, the promise still there.
Kweli hali ni ngumu, maisha yamekuwa si yale, lakini watu wa Mungu hawatalala njaa.
Find the state is so difficult, life is so costly, but the men of God will not go without food.
Amen.
Amen.
Watasimama, biashara zao zitasimama.
They'll stand firm. Their business will go up.
Zile pesa chache zilizo na wateja zitakuja kwako wewe,
The customers will come unto thee.
maana una mawazo ya upate sadaka na zako upeleke kanisani.
Because you have the thoughts to get the tithe and alms to take to church.
Sasa zile chache zitakuja kwako.
So the little will come unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Zile kidogo zile
The little,
zitakuja kwako.
they'll come unto you.
Uone kwa biashara,
You see in a business,
uone akitoka huyu ni huyu hodi na hiki nacho,
you see when this one goes, this one comes. This one is speaking also this.
watu washangae ni nini?
People to be surprised, what is it?
Watu wengine wajua si bure, na si bure kweli, maana huko peke yako una Yesu.
You know, it's not in vain, some people. And truly it's not in vain. Because you're not alone, you are with Jesus.
Watasema si bure, wengine si bure.
They'll say, it's not in vain.
Wanafukiza ubani kwanza ndio wanakuja kazini.
Maybe they burn incense and come to business.
Na si bure kweli, tuna ubani wetu ni Yesu mwana wa Mungu.
And truly it's not in vain. We have our incense, Jesus the Son of God.
Tuna ubani wetu ni Yesu mwana wa Mungu.
We have our incense, Jesus the Son of God.
Tuna ubani wetu ni Yesu Bwana wetu.
Our incense is Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawasemi uongo, si bure.
They don't say in vain.
Na si bure kweli, maana tuna ubani.
And truly it's not in vain because we have.
Tunaye anayetuombea ni Bwana Yesu,
There's one interceding for us, the Lord Jesus,
maana tunamwamini yeye.
because we believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema ahadi ziko, tuogope.
That's why it says, the promise is there. Let's fear them.
Kuogopa ni kutii, kujali, kujali, kuhusika.
Fearing meaning you obey. Caring. Caring and being concerned.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujitenga na chuki na mashina ya uchungu, kujali, kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kujali kuwa na maneno ya kumfaa jirani, kujali kutenda haki.
Separating yourself from hatred and the root of bitterness. Taking care and following peace with all men. Caring and benefiting the neighbor with the words. Caring is doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kichache kweli, lakini unajali.
It's really little, but you care.
Jumapili inakuja, utamtolea Mungu nini?
On Sunday you come. You offer to God what?
Mungu akiona unajali hivyo, unaogopa hivyo, anafanya mlango pale na mlango pale.
God to see you caring that way. You fear that way. He'll make a way here and make a way here.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed,
Ndugu amepata kazi huko ughaibuni.
our brother's got a job in abroad.
Tusomee Nyakati wa Pili 20:20.
Read for us 2 Chronicles 20:20.
20:20.
20:20, Second Chronicles.
Wana imani kwa Mungu.
Their faith in God.
Yehoshafati akashangaa, watu hawa mbona hawaoni kufanikiwa?
Jehoshaphat was surprised. These people, why?
Kwa nini hawaoni kufanikiwa?
They don't see success. Why?
Kwa nini?
Why don't they see success?
Na Mungu alidhihirika kwao, mbona kufanikiwa kuwaondokee?
And God manifested himself unto them. Why should the success go away from them?
Mungu akamwambia, we, hawa watu wana imani kuu kwa Mungu kweli, lakini hawana imani na manabii.
He told them, now, these people have great faith in God truly, but they don't have faith in the prophets.
Wale watumao kuambia ya Mungu hawana imani nao.
Those who are sent to tell them of God, they don't have faith in them.
Kuonywa wanakoonywa
The way they are warned,
wanaona ni kuchukiwa, ni kutopendwa.
they feel they are hated. They are not loved.
Ndio maana hawafikii kufanikiwa, kutakasika na kuponywa.
That's why they don't attain success, sanctification and healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Nyakati wa Pili 20:20.
Read for us. 2 Chronicles 20:20.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nimepewa
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
basi.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophets, so shall ye prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja ametoka huko
One brother has come from this side.
na ni mtu mzima, hata amenipita.
This is somebody very elderly.
Ana swali ambalo hata si gumu.
He has a question that's not difficult.
Lakini juzi akapiga simu, nitakuja huko Alhamisi.
But the other day, he called, I come there on Thursday.
Akaja pale asubuhi na swali lake hilo, angeliamua yeye na familia yake.
He came in the morning with a question. He would have decided with the family.
Ni mtu mzima.
He's somebody elderly.
Tena naona mimi nilimkuta humu, mtu na heshima zake, lakini akaona mambo haya nisiamue mimi, wacha niende kwa wandugu waaminio.
Maybe I found him here, one of his honor, but he decided to come here. Let me go to brethren who believe.
Haya, namuuliza baba, unalipi?
Now I'm asking Father, what's the rate?
Akasema ukiangalia hilo neno laonekana dogo, lakini yeye akasema hapana, sitaki kuliamua mimi,
When you look at the word, it sounds minor, but he said, no, I can't decide on my own.
naenda kwa wandugu waaminio
I want to go to brethren who believe.
nifanye neno, lakini kisiwe limetoka kwangu,
I do something, but not from me,
ni kwa watu waaminio.
from the people who believe.
Sasa akaja pale kwa dakika chache tu tukaongea, akamwambia ni hivi na hivi na hivi.
Now, he came here for a very few minutes, we talked. I told him now, it's this way and this way and this way.
Oh, akasema ni kweli.
Okay, he said it's very true.
Ambia akakae, lakini hili mkitaka kuokoa ni hivi na hivi na hivi.
Okay, go stay. But if you want to say, it's this way and this way and this way.
Nikamwona ameridhika, akasema basi asante sana.
He was so contented and said, I said, thank you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu mzima na akili zake,
Is someone elderly with understanding,
lakini akaona hapana,
but he said no.
na imani kweli kwa Mungu,
I truly have faith in God,
tena ya zamani sana,
and again, very old faith.
na nimefanikiwa kwa mingi kweli, na hayo mengi niliyofanikiwa, nilifanikiwa kwa kuendea wandugu waaminifu.
And I've prospered truly in God. And the way I prospered, I was prospered through going towards brethren.
Acha niwaendee kwa hili.
Let me go to them for this.
Akaona kufanikiwa.
He saw success.
Mimi nami nikapewa jibu ambalo hata yeye ameridhika, hii kweli ndio sawa.
I too, I was given the response that he was satisfied. This is very true.
Akaondoka na amani, akaenda.
He left with peace. Then he went away.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
He says,
Yehoshafati huyu
Jehoshaphat,
akasema, nisikieni enyi Yuda na enyi wenyeji wa Yerusalemu, mnamwamini Mungu kweli,
he said, listen unto me, Judah, and you inhabitants of Jerusalem. You believe in God truly.
hata mmethibitika kwamba mna imani kwa Mungu.
In fact, you've been established that your faith in God.
Hata watu wote wanasema yule ndugu anaamini Mungu, lakini mbona hafanikiwi?
In fact, all people say that brother believes in God. But why doesn't he prosper?
Mbona hamfanikiwi?
Why don't you prosper then?
Maana hamwamini manabii.
Because you don't believe in the prophets.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akasema katika Yohana 14, akasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
That's what the Lord just said in John. He said, you believe in God, believe in me too.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
You believe in God, then believe in me too.
Nyumbani mwa Baba makao yako mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
In my Father's house, there are so many mansions. If it were not so, I would have told you.
Mna imani kwa Mungu kwamba ndiye aliumba ulimwengu na kila kilichomo ni mali yake.
Your faith in God, that he created the universe, and everything reaches his.
Niamini na mimi kwamba nimetoka kwa Baba Mungu na nisemayo si yangu, yanatoka kwa Baba Mungu, ndivyo mtafanikiwa.
Believe in me too, that I've come from the Father God, and whatever I say is not mine, they come from the Father God. That one will prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona kanisani ndugu yuko lakini mkavu mkavu, haoni kufanikiwa, dada haoni kufanikiwa, haoni kufanikiwa amani nyumbani mwake na katika maisha yake, katika biashara zake, na ana imani lakini haamini wa nabii, haamini wa ndugu, asikilizi mtu, apokee la mtu.
That's why you see in church, our brother is there, but very dry. He doesn't see success. Our sister doesn't see success. There's no peace at home and in her life, in her business, and she has faith. But she doesn't believe in the prophets. She doesn't believe in brethren. She doesn't listen to anybody. She doesn't receive anybody.
Na imani inakuja kwa kupokea, kwa kusikia maneno ya Kristo.
And faith comes through hearing, through listening to the word of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajiamini yeye na uzamani wake na kujua kwake Biblia.
You believe in yourself and your old age and your knowledge of the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini haamini mwingine kwamba anenayo ni ya Mungu,
But she doesn't believe in somebody else. That whatever is speaking is of God.
ndio anakosa kufanikiwa.
That's why he's failing to succeed.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophets, so shall ye prosper.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo nalo chukua pia hilo, maana Mungu ametupa, ametukumbusha, si kwamba ni geni,
Take that one too, because God has provided for us. He has reminded us, it's not strange
ili ufanikiwe katika mambo yote.
for you to succeed in everything.
Una imani kweli kwa Mungu wa na mwanawe Yesu, lakini waamini na wadugu na wanao neno la Mungu.
You have faith truly in God of the founder and his son Jesus, but believe in brethren too that talk of God.
Wakikuonya uonyeke, wakikufundisha ufundishike.
When they warn you, receive the warnings. When they teach, be teachable.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakikutabiria utabirike.
When they prophesy to you, receive the prophecy.
Nataka kwenda huku
When I want to go to inside,
Nairobi ndio nikafanye biashara, watakwambia ni kweli, lakini hata Mariakani hapa
I want to go and do a business in Nairobi. They tell you it's okay. But even in Marekani right here,
na kumejaa umati wa watu hivi, ikiwa hufanikiwi hapa, hata huko Nairobi tutafanikiwa.
and the population is so big, if you don't prosper here, will you prosper in Nairobi now?
Haleluya!
Hallelujah.
Hata hapa hapa waweza fanikiwa, dada, ndugu.
Even here, you can still prosper, brother or sister.
Una imani kabisa kwamba Mungu atakufanikisha uendapo Nairobi, lakini uenda kwa ndugu wanakwambia hata hapa waweza fanikiwa dada.
You have faith truly that God will prosper you wherever you go to Nairobi. But brethren are telling you, right here, sister, you can prosper still.
Hapa walala kwako, ukitoka ukienda huna hulipi kodi la mtu.
You don't bear any cost.
Haya, Nairobi huko ukaanze biashara tena ukodishe nyumba kwanza,
Now in Nairobi, you start a business, then you rent the house first.
maji ni ya kununua, haya transport ya kuenda biasharani.
You need to pay for the water. Okay, the transport cost to and fro to the business.
Hapa watoka unaenda sokoni unakurudi, ulipi nyumba ya mtu, ulipi nauli ya mtu, huko ndio utafanikiwa na gharama zote hizo, alafu ujaliwe kutii.
Right here, it's very close. You don't pay any cost. You don't pay any transport cost. Will you prosper in Nairobi then? All that cost. Then be able to obey.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona kufanikiwa kumekuja
You'll see success coming.
na mawazo kweli, lakini wandugu nao wanakuonea kesho yako itakuwa.
You truly think, but brethren too have seen your future.
Ndio ukiona mtu afanikiwi, huyu mtu si bure, huyu anajiamini yeye, anajiamini yeye, haamini wengine, hapokei la ndugu la dada, anajiamini yeye, kujua kwake maandiko, kujua kwake la Mungu, lakini hapokei la mwingine.
That's why when you see one doesn't prosper, it's not in vain. He believes in himself. He believes in himself, not other people. They don't see a brother or sister. He believes in himself, his knowledge of the doctrines, his knowledge of the word of God, but he doesn't receive somebody else.
Ndio Yehoshafati akashangaa, wandugu wana imani kubwa hawa, wamemwamini Mungu, wamethibitika, hata watu wote wanajua wale wanaamini Mungu, lakini mbona hawana kufanikiwa?
That's why Jehoshaphat was surprised. Brethren have great faith truly. They believe in God, they've been established. Still people know these people believe in God. But they don't prosper. Why?
Mbona kule kufanikiwa ambako kunatarajiwa wawe nako hawana?
Why don't they have the success?
Mungu akamfunulia, wana imani kwa Mungu kweli, lakini wale walio na maneno ya kuwafanyia wa kuyapokea ili wapate imani kwa Mungu, hata wafikie kufanikiwa, hawana imani nao.
God revealed to them, not through their faith in God, but those to make them believe in God. Till they attain success, they don't have faith in them.
Wanapohubiri kutumikia Mungu wanasema wameanza.
Whenever they preach about serving God, they say that's the beginning.
Haya, hawana imani, hawapokei, wamechoka, wamejaa uchungu mioyoni mwao, ndio maana hawafikii kufanikiwa.
They don't have faith. They don't receive. They are tired. They are full of bitterness in their souls. That's why they don't attain success.
Kufanikiwa kwaja, una imani kwa Mungu, waamini na wengine wa Mungu,
Success comes. You have faith in God, believe in others too.
manabii wa Mungu ni wandugu wanenao la Mungu.
The prophets of God. These are brethren who talk of God.
Watakwambia huku usiende ndugu, enda huku,
They'll tell you, don't go this direction. Go this side.
uongozeke, utii.
You receive the guiding. You obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaenda kwa Elisha mtumishi wa Mungu, wamepanga kamati yao huko, hata hawakumkaribisha,
They went to Elisha, the servant of God. They never welcomed him.
na yeye ndiye mhubiri.
And he's a preacher.
Wakafanya kuenda, wakasema twende tukakate miti pale mahali tunapoabudu ni padogo, twende.
They went and said, let's go and cut down the trees. Where we are worshiping is very small. Let's go.
Wakuomba twende.
They asked, let's go.
Twende wapi?
Where should we go then?
Kakate miti, uone wewe ni padogo pale.
And cut down the trees. Don't see the field is small.
Na yeye ndiye pasta wao.
And is their preacher.
Elisha mtumishi wa Mungu akashangaa, sasa kuenda si vibaya, lakini mbona hata kikao hicho cha kupanga kwamba kanisa ni ndogo, mbona hawakunikaribisha angaa nami niwape mawazo?
The servant of God was surprised. It's not bad to go. But why the sitting, they never welcome me to give my opinions.
Wanafanya Kumwamuru tunakuomba twende.
They are commanding him, we ask you to go.
Akasema nendeni.
He said, you go. Okay.
Wakaondoka.
They left.
Lakini walipofika pale kwa mama mwanzilishi, mmoja akasema, lakini twaenda, mbona nabii tumemwacha?
But somewhere far from there, one said, but we are going, why have you forsaken the prophet?
Haleluya.
Hallelujah.
Amesema nendeni, kuonyesha moyo wake hauko upande wetu, na huko tuendako ni msituni, ni baharini, ni mto wa Yorodani, ndio kando kando yake kuna mikoko huko, miti ile migumu ya kujengea.
He has said, you go. Showing his heart is not on our side. And wherever you are going, it's a bushy place, meets River Jordan. There's so many strong trees to construct for.
Sasa tufanyeje?
What should we do then?
Turudi tukamsihi.
Let's go back and beseech him.
Wakarudi.
They came back.
Mbona mwarudi na mlikuwa mwana?
Why do you come back? No.
Wakasema tunakusihi twende pamoja.
They said, we are asking you. We beseech you that we go together.
Tunakusihi twende pamoja. Haleluya.
Hallelujah.
Akasema twendeni.
He said, okay, let's go there.
Wakaenda.
They went.
Haya, wamekata. Kumbe mmoja ameomba hilo shoka.
Okay, yet one had borrowed the axe, cutting, cutting.
Bwana kata miti. Gongolo likachomoka kwa ule mti.
Then it dropped from the pin down.
Ndani na Yorodani ina kina kirefu.
And it's very deep in Jordan.
Shoka laenda.
The axe is going down.
Hata ukiangalia hivi maji yanazunguka bado laenda chini.
When we look at the water, it's rotating. That is it. He started crying.
Na huyo ambaye ameazima hilo shoka, mwenye hilo shoka amempa na masharti, vile linavyong'ara rudi hivi.
And one was hired the axe. The owner of the axe has given him the conditions. The way shining, bring it the same way.
Haya, kando na kuregesha linang'ara, limefanya kuanguka kabisa majini, na ni chuma hakielei,
Now, besides with the shining, it has dropped in the water. And it's a metal that can't float.
kinaenda mpaka huko chini.
It's going deeper down.
Akapiga nduru,
He screamed,
Pastor, ni nini?
okay, Pastor, what is it?
Ni nyoka amekuma?
Is it a snake?
Hapana, shoka nimeazima mimi, shoka nimeazima.
No. An axe I hired. I hired the axe.
Na mwenye kumwazima shoka ni kufungwa.
And the owner, no, I'll be jailed.
Sasa limeanguka wapi?
So, where has it dropped?
Limeanguka hata sitaona hapa baba, panazunguka hapa bado laenda.
It has dropped here. You see the water bubbling.
Hii naambia nyamaza, Mungu wetu ni mkuu.
That he told him, keep quiet. Our God is mighty.
Haleluya, Mungu wetu ni mkuu.
Hallelujah. Our God is mighty.
Haya, wakangoja aombe ombi la majasho mengi.
They waited for him to pray, sweating a lot.
Shoka limeingia ndani ya maji, linahitaji maombi tena ya saumu.
The axe is deep in the water. In fact, we need to fast and pray.
Watu wa Mungu hawako hivyo.
They are not that way.
Yeye akaongozwa, akamwona anaenda kwa hiyo miti hiyo, anavunja kijiti tu kidogo.
He was guided. He went to those trees. He's plucking a very small tree.
Ni wapi?
Where's the place?
Ni hapa hapa.
Right here.
Kijiti nacho kinaelea, akakiangusha hapa.
The stick is floating.
Wakaona tena kunazunguka tu.
They saw again it's rotating and moving round.
Ni nini?
What is it?
Wakaona mzunguko ndio unazidi.
They saw the rotation is so high.
Kumbe badala ya kwenda chini ndio kinakuja juu sasa.
Yet, instead of going down, it was coming back.
Mpaka soka likae.
And so then it came on the surface.
Amen.
Amen.
Oh, shoka lile.
The axe came on the floor.
Wakashangaa tena ni nini?
Then they were surprised. What is it?
Chukua shoka hapa.
Take your axe.
Sasa litie msumari tena ugongomee kabisa vijiti na nini ili zisichomoke tena.
Now, you need to fix it very strongly. Let it drop down again.
Kijiti kinainua chuma.
A stick lifting up a metal, an iron bar.
Na hawangeenda na nabii kule,
Wouldn't they have gone with the prophet then?
angefungwa.
He could be jailed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mna mambo mengi yanazama,
That's why many things are sinking in you because you are alone.
maana mko peke yenu. Haleluya.
Hallelujah.
Na mipango mingi mikubwa mikubwa, uko peke yako, huna la mwingine, huna shauri na mwingine, wajiamini wewe.
You have very great plans with you. You are alone, but not with the other person. You don't share counseling with anybody. You believe in yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo ni Nyakati wa Pili 6.
Read for us again the same. 2 Chronicles 6.
Najiamini wewe na imani kubwa.
You believe in yourself. You believe in yourself. You don't believe in, okay, from missionary, all those years, from the colonism.
Mimi tangu missionary, tangu miaka hiyo, tangu koloni, ni nani atanifundisha dunia hii? Ni nani atanifundisha?
Who will teach me about the world?
Haleluya.
Hallelujah.
Sawa.
Okay.
Lakini nawe mashoka yako mengi yataingia ndani baharini.
But you too, so many of your axes will dip in the sea.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana waona huyu ndugu ataniambia nini?
Because you feel, what will this brother tell me?
Dada yule atanihubiria nini?
And what will this sister preach to me?
Hata mhubiri ndiye huyo amekuja kwetu leo.
Okay, so this is the preacher coming to a place today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ukaribishi la Mungu moyoni.
Okay. You don't welcome the word of God in your heart.
Kutakuwa na mashoka mengi yanazama.
So many axes of you will dip.
Mashoka ya uzima yatazama, mashoka ya biashara yatazama, mashoka ya mafanikio yatazama, mashoka ya amani manyumbani utaona hamna.
The axis of life will sink. The axis of business will dip. And all the axis of success will sink. And the axis of peace at home will never be there.
Ni mashoka hayo yanazama tu Yordani.
Those are the axes sinking.
Mwingine hata anabidii kabisa kwenda kwa watu wa Mungu, lakini yale anayoongozwa kwayo hayapokei.
One is so diligent, going to the men of God. But whatever is guided in, he doesn't receive them.
Anaona mimi ningeombewa hivi, ya anaambia nikaombe hivi, anaambia nikashukuru.
He says, I could be prayed for this way. Then he says, pray for me this way. He asked me to thank God.
Unavyo unavyotaka wewe.
There's a manner you like.
Kile kijiti kinachowekwa mahali palipozama amani yako wakidharau.
The stick put where your peace has sunk, you despise it.
Ndio Naamani akakosa, akachelewa kupona,
That's why Naaman delayed to be healed.
akapewa kijiti aangushe Yordani.
He was given a stick to drop in Jordan.
Kijiti ni agizo, ameenda apone, akaambiwa aende akaoge mara, mwambieni akaoge mara 7 Yordani.
A stick is a commandment. He has gone for the healing. Then he was told to go and wash himself 7 times.
Safari yote hii hata angaa atoke aje anisalimie,
All that journey, I least him to come out and greet me.
kumbe ni kijiti hicho kitabu.
Yet it a stick.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
Wafalme wa Pili 6:1 uendelee hapo chini.
2 Kings 6:1.
Naona ni hapo tu. Wafalme wa Pili 6 mstari wa kwanza teremke hapo chini
2 Kings 6:1 downwards
mpaka 6
to 6
hata 7.
and 7.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao.
Endelea.
Nao walipofika Yordani wakakata miti, lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamnyoshea mahali, akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono wake, akanyosha mkono akakitwaa.
Yes.
And the sons of the prophet said unto Elisha, Behold now, the place where we dwell with thee is too strait for us. Let us go, we pray thee, unto Jordan, and take thence every man a beam, and let us make us a place there where we may dwell. And he answered, Go ye. And one said, Be contented, I pray thee, and go with thy servants. And he answered, I will go. So he went with them, and when they came to Jordan, they cut down the wood. And as one was felling a beam, the axe head fell into the water, and he cried and said, Alas, master, for it was borrowed. And the man of God said, Where felt it? And he showed him the place. And he cut down a stick and cast it in thither, and the iron did swim. Therefore said he, Take it up to thee. And he put it out his hand and took it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu yule kule Dubai, shoka limeanguka ndani.
That brother in Dubai, the axe dipped.
Alienda ugenini, kazi ikaisha,
He has gone to a strange land, the work is not there.
lakini akakumbuka kuna wandugu.
But he remembered their brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha niwapigie simu.
Let me call them.
Shoka likaja juu.
The axe flowed again.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaokota kazi.
He picked the job.
Alikuzama, likatoka kule ndani, kupoteza kazi kule, maana alikaribisha wandugu waamini.
He never sank. From down there, he lost the job truly Because he invited brethren who believe.
Wewe hata una mashauri mengi kweli, lakini mipango yako na mawazo yako waenda kwa wandugu waaminio kama kuwajulisha, mimi naona niende huko ndipo nitapata biashara nzuri, na mimi naona nikae hivi, ndio nimekuja kukujulisha pastor, lakini huna haja ya kuongozwa, wewe umeamua hivyo.
You are truly much in counseling, but your plans and your imaginations, you go to inform brethren who believe. I feel like going this side, I'll get a good business. I feel like staying this way. That's why I've come to inform you, Pastor. But you don't need to be guided. You've decided that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni umekuja kuaga, si wauliza neno la kukuokoa.
You've come to bid farewell. You're not asking for what to save you.
Haya sawa.
You're told then it's okay.
Lakini hawa wakaenda wakamwambia twende Yorodani, tukakuomba twende.
But this went, they told him, let's go to Jordan. We ask you to go.
Msemo huu twende Yorodani.
Such an utterance, we go to Jordan.
Lakini mmoja akasema hapana, tunakusihi twende.
But one said, no, we beseech you, we go.
Twende.
Let's go.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanajua kule kuna manyoka, maana ni msituni huko bwana.
They know there are snakes because it's a bushy place.
Nyoka ziko, machatu yako.
There are snakes there. There are pythons.
Tuwe na muombaji pamoja.
Let's be with a prayerful person together.
Katika swala hili liwe na muombaji pamoja.
Let's be together with a prayerful person.
Mipango yako, mpango yangu hii isiwe peke yake, isiwe peke yangu.
My plans, I should not be alone. Let me not be alone.
Kuwe na la Mungu ndani hapo.
I should have the word of God in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mawazo yangu kwa mwanangu haya, lakini nisiwe peke yangu.
All my thoughts towards my child, but I should not be alone.
Niwe na wazo angalau la wandugu waaminio.
I should have the thought from brethren who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafaulu mengi sana.
You will succeed in so many areas.
Amen.
Amen.
Shoka likazama, akasema ole wangu Bwana wangu.
The ark sank. He said, woe unto me, my Lord.
Shoka niliazima, hivi limezama.
The axe I borrowed, now it has sunk down.
Niliazima na limezama, nifanyeje?
I borrowed, now it has sunk down.
Amwambia usilie.
He told him, don't cry.
Limeanguka wapi?
Where is it fell down?
Sema ni hapa.
Right here.
Wakatarajia maombi ya nguvu, maombi ya kutoka jasho, lakini Roho wa Mungu akamtuma mtumishi wa Mungu Elisha, vunja kijiti uangushe pale, sio kaja juu.
He expected very strong prayers to sweat maybe when praying. But the Spirit of God sent the servant of God, Elisha. Pluck a stick and dip here. The axe came on the surface.
Maneno ya kuokoa yanayotumwa na Roho wa Mungu, uweza kutarajia maneno makubwa makubwa, uambiwe makubwa makubwa, lakini ukajaliwa kutii ya Roho wa Mungu, utaokolewa na mengi.
Things to save that are sent by the Spirit of God, you can expect so mega words to be told so great words. But should you be unable to obey of the Spirit of God, you will be saved from so many things.
Ni uzima ulizama, utaona fikia kupona.
Be it life that sank will attain healing.
Ni mahali huoni kufanikiwa, utaona kufanikiwa.
Where you don't see success, you will see prosperity.
Maana ya kuokoa yatokayo kwa Mungu yanafanana kama manyonge, lakini limetoka kwa Mungu.
Because that to save you, that come from God, sound to be very weak, but has come from God.
Ni onyo, lakini limetoka kwa Mungu.
It's a warning, but has come from God.
Lafanana laumiza, lakini limetoka kwa Mungu.
It sounds like it's hurting, but it's come from God.
Ukatii, unaokoka kwa jina la Yesu.
Should you obey, you will be saved in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hayo nayo pia muwe nayo hayo.
That's why you should have them too.
Ukiona mtu hafanikiwi na ana imani kwa Mungu, imani anayo, hana nabii ndani mwake, hana la mwingine ndani mwake, lake ni lake, lake ni lake.
You see, one doesn't succeed, and he has faith in God. He has faith with him. He doesn't have the prophet in him. He doesn't have somebody's word in him. His is his own. His is his own.
Hata ana shida, ni ana imani kwa Mungu, lakini hayuko tayari ashuhudiwe, afundishwe.
He has a problem. He has faith in God, but he's not ready to be taught and be testified to.
Ukamshuhudia, je, maneno haya, je, anasema na wapi?
Should you testify to him? He says, where?
Utaomba au utaomba?
Will you pray or not?
Maana yeye lake ni.
Because he only depends on his own.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, pengine una mawazo haya
Maybe you have these thoughts with you.
na kuuliza, utaomba au utaomba?
I'm asking you, will you pray or not?
Haya, funga macho.
Okay, close your eyes.
Amekataa unabii, amekataa vijiti.
He has rejected the prophecy. He has rejected the stick.
Nabii anaweka vijiti angaa shoka lije juu, uzima uje pale.
The prophet is putting the stick, at least the axe to come on the surface, the life to come here.
Angaa pengine wewe hujui shoka limeanguka wapi.
At least, maybe you never knew where the axe dropped.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta mwingine hafanikiwi na imani anayo, kwa sababu yuko peke yake, hana la mwingine.
Because you see, some are not succeeding. They have the faith with them because he's alone. Doesn't have somebody's word.
Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu, hayo nayo chukueni, Mungu ametukumbusha.
So, when you go to pray to our God, you should take that one too. God has reminded us.
Ndio ninaita kukumbushana kila wakati,
That's why I call it reminding each other.
naita kukumbushana.
I call it reminding each other.
Akaamka asubuhi na mapema, watu hawa wasiofanikiwa hawa ni nini Mungu?
He woke up very early in the morning. These people don't succeed. What is the cause?
Akamwambia wana imani kwa Mungu lakini hawapokei nabii.
He told him they have faith in God, but they don't receive the prophet.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana hawafikiri kufanikiwa.
That's why they don't attain to success.
Hawa wana wa Israeli wakafanikiwa, shoka lilokuwa limeanguka likaja juu, maana waliamini nabii.
So for them to succeed, the axe that they dropped came on the serpent because they believed in the prophet.
Mbona shughuli yetu tunaendea hii, tuko peke yetu, haina radhi na mtu wa Mungu.
Why are we going for this matter? We are alone. There's no man of God is contented with it.
Tumemwamuru twendeni, twende, na akasema nendeni.
We've commanded him, let's go. And he said, you go.
Mbona tuko peke yetu?
Why are we alone?
Mipango yangu mbona niko peke yetu, niko peke yangu?
My plans, why am I alone?
Plani zangu hizi plus plus hizi, mbona sina la Mungu ndani?
All my calculations, why don't I have the word of God in me?
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe hivyo, utafaulu kwa mengi.
Be enabled that way. You'll succeed in so many things.
Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu, hilo nalo ukajaliwa kuliweka kwa maombi, Mungu nijalie
Whenever you go to pray to a God, should you be able to include in the prayers, God to enable you to have faith in you and your prophets too.
niwe na imani kwa wewe Mungu Baba na mwanao Yesu na manabii wako pia. Haleluya!
Hallelujah.
Ili nifikie kule kufanikiwa ambako sijakufikia Baba,
So that I may attain the success that I have not attained, Lord.
nifikie kule kufanikiwa ambako sijakufikia.
I attain the success that I haven't attained yet.
Mungu nipe kuamini wewe Mungu na mwanao Yesu
God, give me to believe in you and your son Jesus
na watumishi wako pia, utapona mengi na kuokolewa.
and your servants. You will be healed and be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo tukienda kwa maombi, barua ziko hapa, zingine ziko pale, vitabu tupu ziko hapo, ni haja nyingi ziko hapo.
So whenever you go for prayer, the prayer requests are here. Some are there in the box. So many tribulations. So many needs.
Wameamini kuna wandugu huko headquarter, tukipeleka haja zetu, Bwana Mungu wa mwanzilishi atafanya kazi na Mungu atawajibu, maana wana imani na Mungu, tena wana imani na wandugu nao pia.
They believe their brethren in the headquarters. Should we take our desires? The Lord God of the founder will do the work. And God will answer them. Because they have faith in God, and I get their faith in brethren too.
Ndio maana wanaleta barua hizi mbele zetu.
That's why they bring their prayer requests before us.
Wana imani kwa Mungu,
Their faith in God,
wangekaa na shida zao huko, lakini kuandika barua na kuleta hapa, maana wana imani kwa Mungu na wandugu pia.
they would have stayed with their problems. But writing a prayer request and bringing here, meaning they have faith in God and brethren too.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawana haki ya kukosa hao, na Mungu wao mwanzilishi atawajibu hoja za mioyo yao, maana wanaamini Mungu.
They don't have any right to lack. And God of the founder will give them their heart desires because they believe in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Atawapa kwa jina la Yesu,
He'll give them in the name of Jesus.
atawapa.
He'll give them.
Tena Mungu wetu
Again, our God
atuokoe na kila neno lisilofaa.
to save us from all not good.
Tunaendea uchaguzi mkuu,
We are heading towards the elections.
tunaendea uchaguzi mkuu.
We are heading towards elections.
Mungu atuokoe tena na hofu hii tena ambayo imezuka hii,
God to save us. And again, from this fear coming up again,
ambayo itakuwa tena hata izuie mwingine akae nyumbani,
that will be again to hinder one to stay at home
maana ana hofu ya kwenda unga foleni ya kupiga kura.
because he has fear in him to go and queue, maybe to vote.
Kwa nini?
Why?
Mungu atuokoe na hofu hii.
God to save us from this fear.
Haleluya, atuponye.
Hallelujah. And heal us.
Maana mwingine atasema msukumano huo,
Because one will say now, all that queue,
na hujui ni nani utasukumana naye.
and you don't know who is next to you.
Mungu atuokoe, akatupe uchaguzi wa amani, tisho hili lituondokee haraka iwezekanavyo.
God to save us and give us peaceful elections. All this threat to go away from us.
Mungu atujalie, tunamuomba Mungu hivyo.
Easily God to enable us. We ask God that way.
Haleluya,
Hallelujah.
aturegeshee amani ile tulikuwa tumeanza kuiona.
And restore peace in us that we started seeing.
Maana Mungu anasema siku moja kwake ni kama siku elfu, na siku elfu ni kama siku moja.
Because God says, one day to him is like 1,000. And 1,000 days is like one day.
Kwa hivyo japo muda umeyoyoma, lakini kwa siku moja waweza kuona wanapima waseme hakuna, hata imekuwa zero kabisa.
So though the time is gone, but only one day, you can see they say it's not there. Now it's zero a day.
Maana Mungu wetu hayuko mbali, yuko pamoja nasi, anaweza kukiondoa kitu hicho haraka kabisa, ili hofu hiyo hiyo tuondokee,
Because our God is not far. He's together with us. He can remove easily and quickly so that that fear may go away from us
uchaguzi ukawe wa amani kwa kila mmoja, mkubwa kwa mdogo.
and the elections to be peaceful to everyone, young and the elderly.
Hata nyanya asione hofu, naye atembee tu.
Even the grandchild to be very courageous when walking.
Haleluya, mkubwa kwa mdogo.
Hallelujah. The young and the elderly.
Tumuombeni Mungu wetu, tisho hili Mungu tuondolee, utusamehe, utuponye, Na utupe uchaguzi wa amani.
Let's pray to our God. This threat, God, take away from us, forgive us, heal us, And give us peaceful elections.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utuokoe na kila lisilofaa, kila lisilofaa katikati ya wanadamu, katika kanisa lake, katika tawala zote duniani.
And all not good, all not good in the midst of human beings, in his church, in all the kingdoms on earth, the Lord to heal us from it and give us peace, peaceful elections, and save us again from this threat of corona that has risen up again.
Bwana atuponye nalo, akatupe amani, uchaguzi wa amani, atuokoe tena na tisho hili la corona ambalo limezuka tena. Hatujachelewa bado.
We are not late yet.
Siku moja kwa Mungu ni kama siku elfu.
One day is like 1,000 to God.
Waweza kuona hata kesho, kesho kutwa wakipiga darubini wanasema imekuwa zero.
You can see even tomorrow and after tomorrow, when they examine, they say it's zero rated.
Haleluya. Na kama una lako litie hapo ndani.
Hallelujah. And if you have your own too, including the prayer, then we thank God for the rain of food.
Na tumshukuruni Mungu kwa mvua ya chakula.
Okay?
Tumwambie Bwana asante kwa mvua ya chakula.
We tell the Lord, thank you for the rain of the food.
Inavyoendelea iendelee hivyo hivyo ili tupate mazao.
The way it goes on, let it continue the same way that we may get the harvest.
Tumwambie Bwana asante.
Thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tupige magoti, tumshukuruni Mungu na kumwomba.
I ask you to kneel down. We thank God and pray to Him.
Amen.
Amen.
Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini Mungu wetu alisema, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
We believe our God said, you ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you, and seek, you shall find.
Sisi ni wanawe.
We are his children.
Amesikia maombi kwa jina la Yesu.
He has heard our prayers.
Amesikia kilio chetu na amefanya.
He has heard our cry, and he has made it happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service with a word of prayer.
Ninatukuza jina lako Bwana kwa jioni ya pekee ambayo Bwana umempa mtumishi wako kunena nasi Bwana, maana umeona tumeacha nabii Bwana, hatuandamani na nabii mwana wa Mungu. Ndiyo Bwana, mashoka yetu yamezama, Mwokozi mwema, lakini Bwana tutakapomshikamana na mtumishi wako Bwana, yeye anaye kijiti kutoa mashoka yetu, ili Bwana tupate amani, ili tupone, ili Mwokozi tufikie wema wako uliotuitia. Asante Bwana kwa jioni ya pekee na elimu hii Bwana ambayo umetupa ukimtumia mtumishi wako Bwana Yesu. Asante kwa wote walioleta barua zao, shida mbalimbali Bwana umeenda kujibu, umeenda kutimiza, umeenda kutia amani kila mahali, umetia uzima Bwana Yesu, umewapa watu wako haja zao. Asante Mungu mkuu, maana unamsikia mtumishi wako akiongoza kanisa lako katika maombi haya Bwana, umewapa watu wako, umewatuliza basi, umewafikisha kwa haja zao. Asante Bwana, nyumba ya missionary twaiweka mikononi mwako Bwana Yesu, wape amani, uzima na amani nyingi Bwana, isiwapungukie Bwana nyumba hiyo, maana tuko hivi hata kupata elimu hii jioni ya leo ni kwa ajili ya nyumba hiyo. Bwana uwe pamoja nao, uwafinike na utukufu wako, na mtumishi wako Bwana umwongezee Bwana zaidi na zaidi ufunuo huu Bwana kwa ajili ya kanisa lako Bwana, kamlaze na amani, kampe Bwana uzima pamoja na nyumba yake Bwana, timiza haja zake zote kwa ajili ya kanisa lako Bwana, maana anatufaa, anatusaidia. Asante Mwokozi, kanisa lako lifumwe kwa amani na ulilaze kwa amani, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Asante Mungu wa mwanzilishi. Amen. Mungu wa baba mwanzilishi awabariki sana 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 sana.
Amen.
Amen. Amen.
Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga kwenye